Halo, poa vipi?
Mambo.
Mbona umenipigia simu usiku? Kuna shida gani?
Shida ipo. Nataka kujua ni nini kinachoendelea katika maisha yako. Mbona sielewi?
Maisha yangu? Kivipi yani? Na mbona hakuna chochote kinachoendelea kwenye maisha yangu?
Ina maana hujaona kilichotokea mchana wakati tunaongea na wewe pale umepigwa na mimi nikapigwa vibao. Mara ya kwanza nilijua unazingua, hautaki kuongea na mimi. Lakini na mimi nilivyopigwa nikagundua kuna tatizo.
Wewe acha tu Lecho. Ni historia ndefu sana. Yaani siwezi hata kukuhadisia kwa haraka.
Basi mimi nakuja sasa hivi kwako ili uniambie nini kinachoendelea.
Kuja saa hizi Lecho? Du. Basi sawa, njoo.
Mwambie asije, nitamuua. Tena asilete mazoea na baba mtoto wangu mtarajiwa. Yesi hakuweza kushika mimba? Si alikimbia katika huu mji? Basi asije, nitamuua.
Vipi? Mbona nishangaa? Wa, mkaribishe mchumba huyo. Karibu.
Wewe unaitwa Lecho, ni mwanamke wa zamani sana wa Mwashinge. Alikufumania na mkagombana, lakini uliamua uondoke na mwanaume aliyokufumania naye. Na baada ya hapo Mwashinge alitafuta mwanamke mwingine anaitwa Minza. Lakini Minza naye ni malaya kama wewe. Na hapo alipo na mimba ya Mayuki. Na ni kwa sababu ana mahusiano ya sirisiri.
Hi? Wewe. Kwa Minza na Mayuki wana mahusiano?
Ndiyo, sio kutembea naye tu, bali ile mimba ni ya Mayuki. Na ulipewa kwa sababu ya kuficha mahusiano yao na kulinda urafiki wenu.
Mbona hapo mimi sielewi? Mahusiano ya Mayuki na Minza, mimi hapo nahusikaje?
Inakuhusu kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa wasaliti wa baba mtoto wangu. Na kama ulikuwa hujui, Mwashinge hatakiwi kuwa na ukaribu na mwanamke yeyote yule isipokuwa mimi na dada yake tu. Hivyo kaa mbali na Mwashinge, nitakuua.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nilikuwa sijui lolote. Naomba usinizuru dadangu. Naomba unisamehe. Mimi nilikuwa sijui kinachoendelea.
Ila kwa sababu umenielekeza, mimi nimekoma.
Sawa, ila sitaki umwambie mtu yoyote yule kwa hichi kilichokutokea na nilichokueleza pia. Nikisikia ama nikigundua umemwambia mtu yoyote niliyokueleza hapa, basi nitakuua. Lengo langu la kwanza lilikuwa ni kukuua, ila kwa kuwa umeomba msamaha, nimekusamehe.
Unajua unajifanya wewe ni mwana, kumbe snitch tu.
Mwashinge, kwa nini unaongea hayo? Huoni kama unanikosea?
Nakosea? Nakosea wapi? Hali ya kuwa unajifanya rafiki kumbe snitch. Yaani demu wangu mimi naona tembea naye Minza. Kumdonyoa hajatosheka ukampa mpaka mimba. Kweli snitch wewe. Snitch so mwana.
Weka kwambia nani hizo taarifa? Tena huyo alokuambia ni muongo, tena ni mjinga. Anataka kutugombanisha tu. Ah! Ah! Wewe ni nani? Na mbona unanipiga?
Unajua kwa nini unapigwa? Kwa sababu wewe ni muongo. Hautaki kukiri dhambi zako. Mimi ndio nilimwambia Mwashinge kuwa wewe umempa Minza ujauzito. Kweli au uongo?
Sio kweli. Ni uongo mtupu tu. Wewe umeniona lini natembea na shemeji yangu? Nitasema tena, nitasema kweli. Mwashinge, nimetembea na Minza tena mara nyingi. Ni kweli ile mimba ni ya kwangu kama ulivyoambiwa.
Mimba, mimba inanichanganya, mimba mama mama mama, yeah. Mimba, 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 mimba.
Ah, si. Hivi dadako yuko wapi? Inaonekana kabisa hajalala humu ndani, si ndio?
Kweli hajalala ndani. Aliondoka hapa mida ya saa 6 hivi.
Aliaga anakwenda wapi?
Aliniambia anaenda kwa Mwashinge.
Wewe unatoka wapi? Yaani dhahiri shahiri kabisa kwamba hujalala humu ndani wewe.
Kuna sehemu nilikuwepo, kwani kuna shida?
Ndio shida ipo. Kwa sababu siku hizi inaonekana kabisa kwamba uhuru umezidi sana, si ndio? Usije kufahamu kabisa kwamba humu ndani unakaa na kaka yako. Ha? Unajiona hivi umekuwa sana, si ndio? Yaani unafanya chochote kile ambacho unachojisikia.
Kwani Zumba? Kwani we hii ni mara yako ya kwanza kujua mimi silali ndani ya hii nyumba? Au ndo kwanza unataka kuleta mizozo?
Ah. Kwa hiyo yani mazoea yamewajengea mazoea pia. Kwa hiyo unafanya chochote kile ambacho unajiona kwamba ni sawa unafanya tu, si ndio?
Sasa kaka, ukisema hivyo ina maana unanihusisha na mimi, wakati mimi sijawahi kuzaa hata siku moja.
Kwa hiyo mimi ndo mwenye dharau humu ndani? Sawa, nimewajibu. Mtaamua nyie. Kwanza mimi ndo najua nimepitia kitu gani leo.
Unanidharau sana, si ndio? Unajibu vyovyote vile ambavyo wewe unavyojisikia. Ha? Unachukuliaje?
Ah, kaka,
Yaani nakwambia hivi, kama umeshindwa kulipa heshima yangu yani, nitaichukua kwa nguvu. Na sasa hivi yani naanzisha mfumo mpya humu ndani. Kenge wa blue wewe.
Tatizo lako kaka, unataka kumkunja samaki ambaye ameshakauka.
Mimba, mimba, mimba inanichanganya. Mimba, mama, mama, yeah.
Unaenda wapi?
Mke wangu, yule ni binadamu mwenzetu, anaweza akawa na tatizo.
Wewe unamfahamu? Ni ndugu yako? Hebu acha shobo bwana. Haya, ndo kama amepigwa na bwana yake au amefumaniwa. Kama sio kelele hicho ni nini? Hebu tuondoke huko.
Dadangu vipi? Mbona unalia hadharani? Tatizo nini?
Kwani mtu amepangiwa sehemu maalum ya kulia? Si mtu analia sehemu yoyote ile anayotaka yeye.
Hapana dadangu, sikuwa na maana hiyo, nimekuuliza tu kwa sababu sio kawaida mtu akilia njiani kama hivi, mara nyingi huwa ana tatizo.
Wewe naomba uniache na mambo yangu. Haikuhusu. Hata nikilia, nikinyamaza, haitakupa faida yoyote ile. Maumivu napata mimi. Naomba uniache. Endeleeni na safari zenu.
Yaani bota nimekuona yani. Niko nakutafuta kinyama ni wewe demu yani, wewe hujui tu.
Alafu Zumba, nishakuzuia kuniita dem. Sitaki uniite hivyo.
Sasa nikuite nani yani?
Niite vyovyote uwezavyo, ila sitaki uniite hivyo.
Okay, sasa sikia basi. Kwa sasa tunafanyaje yani? Maana nimemiss sana mwanangu utamu wako yani. Yaani ile miuno mgando, ile miuno free. Ah! Nimemiss kinoma yani, yani muda mrefu kichizi yani. So unajua mwenyewe kutoka kipindi kile mwanangu tulivyotoka pale guest yani ndio G kabisa mimi na yeye mwanangu tunaonana kabisa yani.
Ile ilitokea tu kama ajali. Siwezi kuonana na wewe tena kwa sababu nilikuwa na shida na pesa siku ile, ndio maana nikakutafuta.
Kwa nini sasa uwezi?
Siwezi kuonana tena na wewe kwa sababu sasa hivi mimi nina mimba na mimba yenyewe ina matatizo. Kwa hiyo sitaki kuongeza tatizo lingine tena.
Ah. Sasa hapo ndo fresh sasa. Kwa nini hutaki hapo tuongeze miguu, kichwa, masikio, nini, macho, pua? Fanya hivyo mama mtu, mambo fresh tu hapo, eh?
Mimba, mimba, mimba inanichanganya.
Acha dharau wewe demu wewe. Mademu mwingine sijui akoje kavu kweli yani.
Mimba, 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 mimba,
Poa, baridi ni aje?
Kama kawa. Mwanangu na shida na yule dogo yule. Mshikaji wenu dogo fulani hivi.
Mbona hapa maskani hatuna mshikaji dogo? Ni nani kwani?
Anaitwa Mwashinge.
Sasa ungefunguka kwamba anaitwa Mwashinge, wewe umekuja hapa unaita dogo dogo. Yule anaitwa Mwashinge. Mwashinge leo hapa hajatokea. Sema kama vipi nenda kamchole geto kwake. Kwani vipi? Kuna usalama au tayari ameshajambisha?
Usalama tu. Ila naomba unielekeze mtaani kwake ni wapi?
Anapatikana mtaa fulani pale wa Changaule pale. Kuna duka hivi nyuma yake ndo anapokaa hapo.
Basi poa baridi.
Haina noma.
Mimba, mimba, mimba inanichanganya, mimba mama mama mama, yeah.
Habari yako Ifi?
Salama.
Nilijua tu utashangaa kwa nimefika fika vipi. Si nilikwambia hapa napajua na nitakuja. Basi ndio nishakuja.
Nakumbuka uliniambia unapajua, lakini umeingiaje ndani? Maana mlango nilikuwa nimeufunga kwa ndani.
Ah, Wifi. Mimi nimekuta mlango uko wazi ndio maana mimi nikapita. Sikukuta kama mlango umefungwa huu.
Ni kweli mlango ulikuwa wazi. Basi sawa wifi, karibu sana.
Asante. Mimi hapa nishakaribia. Wala sio mgeni tena.
Nimefurahi kunitembelea wifi yangu.
Mimba, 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 mimba.
Oe, sikia. Yaani kama dada yangu unamtaka yani. Njoo nyumbani pale, utoe posa, uoe. Yaani masuala ya kukaa kuja chini na dada yangu mimi simaindishi hizo pigo yani.
Dada yako gani ambayo unamzungumzia wewe?
Oe. Usilete unazi mwanangu. Yaani dada yangu unakaa naye mwanangu usiku kucha yani. Unampindua pindua ni vyovyote vile unavyotaka wewe. Alafu inafika asubuhi unamrudisha nyumbani yani. Yaani mwanangu unakaa naye kama vile mkeo yani, kama vile umemuoa, si ndio?
Oa, nisikilize Bobu, sio anitolea tu namba. Wewe dada yako mimi simjui, afu sijalala na dada yoyote.
Oe mwanangu. Nitakuzingua sasa hivi yani. Yaani mimi dakika sifuri tu mwanangu nitakuchafua. Uoje lala mwanangu na lecho wewe? Eh? Yaani mwanangu dada yangu yani unamfubaza kinoma yani unamchakaza tu. Yaani mwanangu kama umeoa yani. Oe mwanangu usiniletee hizo pigo
Tena usijaribu kumgusa baba mtoto wangu, nitakuua. Alafu huyo dada yako ni malaya tu. Na alilala na mimi wala sio Mwashinge. Potea haraka.